Tarehe 28 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, siku ya Jumapili, Mfalme Zumaridi amemshukuru Mungu ndani yake kwa kuwakomboa watu wapatao 36 ndani ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Watu hao waliokuwa kuzimu baada ya kushushwa huko kwa nguvu ya shetani ndani ya wanadamu, ama kupitia kujiunga katika mitandao ya kishetani kama vile Freemason na mingineyo, na huku duniani ikiaminika kuwa wamekufa na miili yao kuzikwa, lakini kumbe hawakufa. Sasa basi, Mfalme Zumaridi amewaokoa kutoka kuzimu mikononi mwa shetani, wakiwa tayari wameliwa nyama, miili yao imeisha na kubaki mifupa tu. Kibinadamu huwezi kuwatambua. Kwa neema ya Mfalme Zumaridi, Mungu amewaumbia miili mipya na ile iliyoliwa na shetani akaitupa kuzimu kwa shetani. Sasa ni wanadamu tena kama wewe na mimi, ambapo watakuja kuonekana tena duniani ili wanadamu wote watambue kuwa Mungu amerudi tena duniani, yuko ndani ya Zumaridi, anayaweza mambo yote. Kati yao wapo viongozi kutoka katika mataifa mbalimbali, wachungaji maarufu duniani, wanamuziki, waigizaji kutoka pande zote za dunia, wanamichezo na wengine kutoka katika kada tofauti tofauti. Kiukweli ni maajabu ya Mungu na shangwe kuitambua siri ya uumbaji wa mwanadamu wa kwanza. Shuhudia mtazamaji.
Yeah. Pari papa leo nasikia vinanda, nina raha leo nasikia kuimba, aigo aigo, umenifuta machozi kyara, aigo aigo, umenifanya leo na ng'ara, maneno ya kusema yananikosa, midomo natetemeka kabisa, aigo aigo, umenipaka mafuta kwanza, aigo aigo, nachekelea mtu wa Mwanza, nimekubali wewe kiongozi, nimekubali wewe ni mwalimu, nimekubali ukae mbele, nimekubali utangulie tu.
Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.